Vizuri kaka, hali shwari.
Niko vizuri, niko timamu. Hali shwari kabisa, niko timamu.
E bana, mitandao ya kijamii imekuwa na joto sana na minong'ono imekuwa mingi kufuatia kilichokuwa kinaendelea hapa nchini baina ya mama mlezi kwa rais wa klabu ya Young Africans. Ulipata walau wa kupitia pitia kuelewa nini kinaendelea?
Mimi kiujumla hii issue nimekuja kuishtukia kama ghafla jana. Basi bwana, kuna harusi iliandaliwa toka jana, kulikuwa sijui kuvishana pete sijui na nini. Sasa mimi mambo hayo sasa sana akina mama na mara nyingi siyafuatilii kivile, au sio bwana? Lakini nilipata wasaa kidogo kuangalia, lakini sio kwa kufunua kwenye mitandao. Nilikaa nyumbani na familia yangu nikaangalia kwenye TV mambo jinsi yalivyokuwa yanaendelea. Ndio nasikia tu kuna mtu bwana katoa sijui ng'ombe 30, sijui mahali milioni 30. Basi mimi ndio nasikia jamaa kaoa. Nikasema basi kama kaoa inshallah, kama kaoa kwa nia na yule dada kakubali kuolewa kwa nia, basi Mungu awafanyie wepesi.
Afanyie heri.
Lakini kama itakuwa dada kaingia kama kwa mipango yake tunayojua ya mambo ya kupiga pesa, maana madada zetu
Kwa nini umhesabu hivyo? Kwa nini umhesabu hivyo?
ndio walivyo mastaa wetu. Sisi tunazo historia nyingi hapa, alikuja Ndikumana hapa. Na unajua pesa za mpira ni pesa za kupita. Kama hujajipanga vizuri huwezi kuwa na mwendelezo nazo. Umeshanielewa? Kwa hiyo wale wakishakuona umepungua kidogo tu, wao lazima wakae pembeni.
Sasa kinapungua nini? Kinapungua kiwango na kupungua kipato.
Kipato. Ushakuwa tayari, ushakuwa babu, si utapigwa chini kwenye timu, utaingiza nini tena?
Lakini vijana sasa hivi si wanawekeza miradi na nini kadhalika.
Ndio maana nikakwambiaje, kama atakuwa yuko vizuri kwenye kujiwekeza, pesa yake ikawa iko kwenye mwendelezo wa kuongezeka, basi yule dada atampata kwa shauri yule kipesa zaidi. Lakini kama atakuwa yeye mwenyewe yule dada atakuwa hayuko kipesa zaidi, yuko kwenye kindoa zaidi, basi Mungu amfanyie pesa ndoa yule.
Kwa nini wengi hamumweki Hamisa kama wife material? Azizi amepata na maisha yatakuwa vizuri, mnaihesabu pesa zaidi kuliko upendo.
Ndio maisha yenyewe sasa hivi ya digital, watu wengi wanaishi hivyo. Sasa kwa hao mastaa.
Nipe nikupe.
Yani hao mastaa ili uishi naye na udumu naye lazima uwe nacho. Kwa sababu lazima aonekane Instagram, sijui WhatsApp, sijui nini, lazima aonekane. Na kule kuonekana sio muonekano wa kawaida kawaida akiwa kafulia, anataka aonekane akiwa yuko juu kila siku. Je, atakuwa juu vipi kama hana pesa?
Lakini Haji dada pia mpambanaji na tunaona
Dada ni mpambanaji, mpambanaji wake ndo kama huo. Yaani wewe mpambanaji wake, wewe una hela mimi nikufuate. Yaani huo ndo mpambanaji wake yeye.
Ndio iko hivyo kaka.
Ah, wewe jichanganye.
Kwa hiyo Haji unataka kuniambia wewe ukiwa na hela utafuatwa?
Nitafuatwa, lakini sasa nategemea sasa na mimi mwenyewe akili zangu zinachaji vipi. Kama nitakuwa na msimamo na nalielewa hilo nitakuwa liko kwenye kichwa changu, mimi nitabaki njia kuu. Lakini ukitetereka kidogo tu kusema si vizuri vingi, kumbe vile vizuri vinaandaliwa kwa uzuri zaidi kwa ajili ya watu wapate.
Hili linakuja kwa sababu ameoa mtu maarufu au linafuatia baada ya nini? Yaani matukio gani ambayo yanawafanya yawatishe kwenye hili ambalo Azizi kalifanya? Swala la heri mmezungumza.
Nimezungumza na kweli swala la heri, na ndio maana kwamba kama la heri basi naliwe la heri. Kwa swala la heri kwa Mwenyezi Mungu lina nia yake, na kama kuna nia nayo kweli basi linatimilika. Lakini kama litakuwa swala la heri, tutayaona, tuliyaona hapa kina Ndikumana. Mwisho wa siku dada yuko Burundi, yule mwingine anaishi huku.
Ndugu yangu Mziwanda OG, heka heka zimekuwa nyingi. Simba atasafiri kwenda Namungo, the Southern Killer. Wamekuwa na wakwamisha kwamisha sana kwa msimu miwili hii ya hivi karibuni, msimu ule uliopita na hata msimu jana pia wamekuwa sehemu, ni uwanja ambao unawanyima Simba Sports matokeo. Niambie namna ambavyo umetazama sasa Simba kwa michezo 18 ambayo imecheza, kama nitakuwa niko vizuri, michezo 18 ambayo Simba amecheza mpaka hivi sasa, una utathmini vipi uwanja wa Majaliwa?
Ya, kwanza huu ugumu ambao sisi tunaupata kutoka timu pinzani za ligi yetu mimi ndo naupenda kwa sababu kuna ukweli unafichwa. Ligi yetu sio haina ushindani, ila Simba ndo ina ushindani.
Yaani ligi alafu Simba hiyo imekaaje kitaalamu?
Haina ushindani, ila Simba ndo ina ushindani. Kitaalamu hii imekaa, unakumbuka mara ya kwanza kabisa wakati tunafanya mahojiano na wewe nilikwambia kuhusu udhamini wa GSM na kocha aliondoka wa Yanga aliongea hilo jambo, japo watu wengi hawakulitathmini kwa undani zaidi.
Kwa kina zaidi.
Kocha alisema kwamba ligi haina hapati ushindani katika timu yake. Amesahau kwamba timu yake ina, yani bosi wao GSM anadhamini vilabu vingi ambavyo vyote nia yao ni kumpa ubingwa Yanga.
Simba Ndivyo ilivyo na ndio ukweli.
Ndivyo ilivyo. Maana hilo dhumuni tulikuwa sisi hatulifahamu.
Mfano mzuri umeiona Simba kimataifa anavyocheza. Anapata goli mpaka dakika ya mwisho. Angalia na kwenye ligi. Ni hivyo hivyo. Anapambana. Vilabu vingi vinapambana na Simba sio Yanga.
Kwa hiyo ugumu upo kwenye mechi za Simba sasa.
Yes. Ukikutana na udhamini wowote, ligi timu yoyote ambayo ina udhamini wa GSM, kwa Simba itakuwa ngumu sana. Na ule ugumu sisi ndio tunaupenda, kwa sababu kama sasa hivi tupo katika 58% Mwalimu Fadlu anaposema ya ubora wetu ambao tunautafuta. Hatujafika hata 60% au 70. Lakini umeona hivi. Wakati ligi inaanza, mashabiki wa Yanga na wachambuzi wa Tanzania walisema Simba tunajenga timu, tusiwe na pressure. Sisi tukasema sawa, tunakubali sisi tunajenga timu. Lakini kila siku zinapozidi kwenda wao ndo wanabadilika. Nyinyi mbona kama mnautaka ubingwa? Sisi bado watu wa Simba tunatengeneza timu yetu ya ushindani baadaye. Ila ugumu ambao tunaupata katika ligi na ndio ugumu unatusaidia sisi kimataifa. Simba ana uhakika kila msimu kufika robo fainali. Una watoto wawili ambao mmoja unataka apate chakula kiulaini, alafu huyu mwingine unampeleka aende shamba. Huyu ambaye anaenda shamba atakuwa na uwezo wa kuishi na mtu wa aina yoyote kuliko huyu ambaye unampa kiulaini.
Soft, soft.
Na ndio kinachofanyika Tanzania. Kuna uhuni mwingi sana unafanyika katika mpira. TFF inakaa kimya, bodi ya ligi inakaa kimya, wizara ya michezo inakaa kimya. Juzi tu hapa kuna wachezaji wameomba uraia wa Tanzania. Ile sio sawa. Hakuna uhuni unaofanyika kama vile mchezaji kasajiliwa Singida Black Star kwa makubaliano ya Yanga. Si umeelewa hapo picha inavyoenda? Amesajiliwa Black Star kwa makubaliano na Yanga. Sisi vile ndo tunavyopenda ili Singida
Yaani anasajiliwa Singida, Makubaliano yanafanyika Hiyo umeitolea wapi?
Black Star. Yanga. Sisi vile ndo kipa wao, kuna kipa wa Singida Black Star amesajiliwa kwa makubaliano ya Yanga. Ipo wazi
kwamba atachezea Young Africans.
Hatujui. Wao wameandika tu hivyo. Singida Black Star ina wachezaji 14 wa kigeni. TFF wamekaa kimya, bodi ya ligi wamekaa kimya, wizara ya michezo imekaa kimya. Sisi watu wa Simba Yote inahusika, sababu si ndo baba na mama wa michezo Tanzania.
Wizara unaingiza huko.
Wao wanahusika.
Lakini Mziwanda, haya yote yanafuatia kutokana na mchezo wa leo Young Africans kwa Singida Black Stars, au kuna lingine?
Singida Black Stars na Yanga, mimi naweza nikasema kama Yanga na Toto African au Yanga Senior na Yanga B. Mimi nahesabu hivyo, hawana ushindani wa kweli kwa sababu yule bosi wa Singida Black Star ndo mjumbe wa bodi wa Yanga.
Sahihi.
Na ndo huyo huyo huwa mchezaji mzuri akiwa kwake anasema anampeleka zawadi Yanga. Hata kama wewe hujui, unadhani ndo kweli. Faisal Salum alienda Faisal Salum alienda Yanga kwa zawadi
anawasaidia. akawatunuku.
Akawatunuku. Sasa unadhani kutakuwa na ushindani? Simba peke yake katika hii ligi ndo ana ushindani wa kweli kuliko vilabu vingine vyote, na huo ushindani wa kweli ambao tunaupata, mimi ndo naupenda. Wana Simba hata wasihuzunike, yani vile mimi ndo ninavyopenda. Tunapokuwa tunapata mechi ngumu na Namungo ama na Singida ama na Coastal Union, ndio inatujenga sisi tunapokutana na Al Ahly, tunapokutana labda na Wydad, mpaka dakika ya mwisho unaona watu vijana wa Simba wanatafuta goli goli kweli kweli. Kwa hiyo hiyo ni zao la kutoka katika ligi yetu tunafanya kule.